بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الحافظ أبو الفداء إسماعيل بن كثير رحمه الله تعالى: فصل في المؤاخاة بين المهاجرين والأنصار. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kujenga msikiti wake na kujenga nyumba zake mbili ya Sauda na Aisha radhiyallahu anhuma, qala al-Hafidh: wawada'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man bil madinati min al-yahud. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya musalaha na musalama na mkataba wa amani, akaandikiana mkataba wa amani na sulhu kwamba kusitokee vita wala Mayahudi wasishirikiane na watu wa nje kuwapiga Waislamu wa Madina, na wao waishi pale Madina kwa amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaekeana mkataba na Mayahudi, wakataba bidhalika kitaban, na ikaja baadhi ya riwayat kwamba aliandika kitabu kwenye yale waliowekeana, lakini hili halikusihi, maulama wamelidhoofisha kwamba aliandika kitabu, lakini mkataba waliekeana, lakini kuandika kitabu hili halikusihi. Wa aslama habruhum Abdullah ibn Salam, na akaslimu mwanachuoni wao mkubwa Abdullah ibn Salam. Na Abdullah ibn Salam alikuwa ni katika maulama wa Kiyahudi, na Mayahudi wamjua vizuri kwamba ni mtu bora kwao. Alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam na ashaona zile alama zake kwenye vitabu vyao, akamwambia ashhadu annaka Rasulullah, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, innal yahuda qaumun buhtun, Mayahudi ni watu wa kuzulia uongo hapo kwa hapo, watu waongo sana, waweza kuzua uongo moja kwa moja. Mimi nawajua jamaa zangu, kwa hiyo usiwaambie kama mimi nimeslimu. Wewe waite kwanza, alhadith fi Sahih al-Bukhari, waite uwaulize kuhusu mimi, uwasikize watakuambia nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah ibn Salam, wajifiche. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita Mayahudi wakaja, akawa nasuia, akamwambia ittaqullah innakum lata'lamuna anni rasulullah sallallahu alaihi wasallam haqqan, nyinyi mwajua kwamba mimi ni mtume wa Allah wa kweli, mwajua hilo nyinyi Mayahudi mwajua. Wakasema hatujui. Akawaregelea tena, ittaqullah, mcheni Mola wenu, nyinyi mwajua kwamba mimi ni mtume wa Allah wa kweli. Wakaambia hatujui. Mwisho akawaambia ayu rajulin fikum Abdullah ibn Salam, hebu niambieni huwa Abdullah ibn Salam kwenu ni mtu gani? Kaambia Abdullah ibn Salam sayyiduna wa ibn sayyidina wa a'lamuna wa ibn a'lamina, kwenye baadhi ya riwayat wa khairuna wa ibn khairina. Abdullah ibn Salam bwana sisi kwetu ni bwana mtukufu na ni mtoto wa mtukufu wetu na ni mwanachuoni wetu na mtoto wa mwanachuoni wetu na ni bora kwetu na ni mtoto wa mtu ambaye ni bora kwetu. Kona yeye mwenyewe ni bora na ana nasaba bora. Akamwambia Abdullah ibn Salam toka. Akatoka Abdullah ibn Salam akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Akasema hadha sharruna wa ibn sharrina, huu ni muovu wetu, hakuna muovu katika Mayahudi kama huyu, na ni mtoto wa muovu wetu. Mtume Abdullah ibn Salam akamwambia Mtume haya ndo alikuwa anajua atafanya.
Hapa kwa hapa, yani qaumun buht. Ajua kwamba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ungewaambia kabla kuniona yabhatuni, watanizulia uongo na kunisingizia maneno ya uongo. Kwa hiyo Mayahudi ni tabia zao, ni waongo, wanaweza kuzua uongo hapo kwa hapo, wala hawana haya. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya muwadaa na Mayahudi wale walioko Madina, huu mkubwa wao, angalia na Abdullah ibn Salam, pamoja kuwa alikuwa na ukubwa kwa Mayahudi na ana utukufu na ni mtu mwenye kuheshimika kwa Mayahudi, lakini hilo hakujali, halikumfanya limzuie kufanya nini? Kuingia kwenye Uislamu kama alivyofanya Hiraql. Tutakuja kutaja kisa cha Hiraql kwa ufupi. Alijua kwamba hii ni haki na alijua kwamba huu ni mtume wa haki, lakini kilichomfanya asifuate haki ni nini? Ni kwamba watu na ule ukubwa alionao utaanguka. Wa kafara ammatuhum, lakini wengi wa Mayahudi walikufuru na wakamkataa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakanu thalatha qabail, na walikuwa pale Madina hawa Mayahudi ni makabila matatu makuu, Banu Qainuqa na Banu Nadir na Banu Quraidha. Banu Qainuqa na Banu Nadir na Banu Quraidha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka huu akafanya muahada na muwadaa na hawa Mayahudi, na alipoingia mwaka huu katika wale sita wa kwanza waliokuja kwenye Bai'atul Aqabatul Ula, alikuwa miongoni mwao ni As'ad ibn Zurara radhiyallahu anhu. Alikuwa na shauku ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika naye akafariki katika mwaka huo huo. Na wa kwanza kuzaliwa katika Muhajirin, yani kijana wa kwanza kuzaliwa katika Muhajirin mwaka huu ni nani? Abdullah ibn Zubair. Na wa kwanza kuzaliwa katika Maansar ni An-Nu'man ibn Bashir. Kwa baada ya hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa mwaka huo, wa kwanza kufa baada ya hijra nani? As'ad ibn Zurara. Na wa kwanza kuzaliwa katika Muhajirin wale waliotoka Maka ni Abdullah ibn Zubair. Na wa kwanza kufariki kuzaliwa katika Maansar katika mwaka huo ni nani? An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaketi pale Madina. Wa akha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina almuhajirin wal ansar, kwa sababu muhajirin wametoka Maka, wameacha famili zao, wengine ambao wamekataa kusilimu wameacha mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefika Madina ni watu kidogo wana unyonge fulani, japokuwa wamekuja lillah wali rasuli, lakini kuna ile kwao hawana mtu, hawana undugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaunganisha, yani akachukua muhajiri mmoja na ansari mmoja akawafanya ni mandugu, akawafanya mandugu, muhajir na ansar, muhajir na ansar. Undugu ili hali ukafikia paka fakanu yatawarathuna bihadha al-ikha fi ibtida'i al-islam irthan muqaddaman ala al-qaraba, ikawa paka ule undugu wa muhajir na ansar paka weza kurithiana. Yani mwanzo wa Islam walipoingia Madina, muhajir akifa yule anayemrithi nani? Ni yule ansar, na ansar akifa anayemrithi ni yule muhajir. Ikawarithiana, yani ilikuwa warithiana mpaka ilipoteremka wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. Ilipoteremka hii aya ndio ikakatika kurithiana kwa undugu wa muhajir na ansar. Na ule undugu uliounganishwa, yani maansar walikuwa na karam ya hali ya juu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu kwenye kitabu chake kwa ule ukarimu waliokuwa nao. Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, na wale waliotangulia kuishi kwenye mji wa Madina ambao ni maansar, wal iman, na waliotangulia kwenye iman, yani waliamini watu wa Madina kabla ya wingi watu wa Maka, walimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, hawana kitu kwenye nyoyo zao, wapenda wale watu wanaokuja miji yao.
Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wala hawapati chochote kwenye nyoyo zao kwa kile wanachopewa muhajirin. Yani muhajirin Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwapatia labda katika ghanaim na fai, hawapati chochote kwamba wakasikia mbona yeye hapa jamaa, hawapati chochote kwenye nyoyo zao safi. Wayuthiruna ala anfusihim, na hutoa mali zao juu ya nafsi zao, yani wao wahitajia, walau kana bihim khasasa, hata ikiwa wao wana haja na kile kitu, lakini watoa. Yani walikuwa na karam, yani mtu aweza kutoa na haisi chochote kwenye kutoa kule. Ndio katika muakhat baina almuhajirin wal ansar, kisa kinachopigiwa mfano kwenye hili ni kisa cha As-Sa'd ibn Rabi' na Abdurrahman ibn Auf. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuunganisha Abdurrahman ibn Auf, ni mtu wa Makka, akamuunganisha na Sa'd ibn Rabi' akawafanya mandugu. Sa'd ibn Rabi' akamwambia Abdurrahman ibn Auf, njoo bwana, laka nisfu mali, nusu ya mali yangu ni yako, wewe ndugu yangu, na nina wake wawili. Kabla nuzul ayat alhijab, na wake wawili, angalia yupi atakupendeza nikupe mmoja, nimwache umwe wewe. Abdurrahman ibn Auf akaambia, barakallahu laka fi malika wa fi ahlik, dulluni ala suq, Allah akubarikie kwenye mali yako na familia yako, mimi tu sitaki chochote, nataka tu kuelekezwa sokoni wapi. Radiyallahu anhu. Dulluni ala suq, nilekezeni tu sokoni. Akaenda akalekezwa sokoni. Angalia tawakkul, kamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, akataka kasbul yad, kutaka kunyoshewa mikono. Mwingine akipata hiyo kuzare kama hilo nisfu mali, tusema amrija huo, yani teremka tuavuta tupati tabu. La, dulluni ala suq, ataka kasbul yad, achume kwa mikono yake, baraka ya kuchuma kwa mkono wako. Akalekezwa sokoni radhiallahu anhu, kwa ile tawakkul aliyokuwa nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia, akawa katika matajiri. Baada ya muda kidogo akaoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuona Abdurrahman ibn Auf ana sufra, athari kama ya perfume amepaka, ina rangi rangi. Amuuliza, vipi, yani tunajua untoka huko huna kitu, inkuaje? Akaambia ninaoa. Umeoa, umepatia mahari gani huyo mke wa watu? Na kitu kujua ntoka huko huna chochote. Mtume Abdurrahman ibn Auf akaambia waznu nawah, yani wizani ya tembe ya dhahabu. Wizani ni thamani kubwa sana, thamani kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdurrahman ibn Auf, basi aulim walau bisha, kama ushaweza kutoa mahari hiyo basi chinja hata kama ni kimbuzi, chinja hata kama ni kimbuzi, yani toa walima hata kama ni kwa mbuzi. Almuhim, angalia hii karam, mtu kumpatia mtu nusu ya mali yake na wake pia kutaka kumganyia mmoja. La shaka hili si lepesi, kuonesha muhajirun ama ansar walikuwa na karam ya hali ya juu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi kwenye Musnad al-Imam Ahmad, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma darra ahadun an yakuna baina abawaihi au baina baitaini min buyuti al-ansar. Hapati tabu mtu kawaida, ni lafdhi imekuja ma darrat imra'atun, mwanamke hapati tabu akiwa baina wazazi wake wawili, sababu wazazi wake hapati tabu, au baina baitaini min buyuti al-ansar, ama akiwa baina nyumba mbili za maansar pia hapati tabu, ile karama atakoipata kama ambaye yuko kwa babake na mamake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasifu maansar kwa aina hii, radiyallahu anhum ajma'in. Wa farada Allah subhanahu wa ta'ala idhaka az-zakah rifqan bifuqara'i al-muhajirin. Na mwaka huo ndio Allah subhanahu wa ta'ala, yani yakusudia mwaka wa kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala ndio alifaradhisha zaka kwa ajili ya kuonea huruma Na upole wale Muhajirin, hawana kitu. Ala khilafin baina ahli alilm kwamba zaka ilifaradhisha mwaka gani, wa kwanza ama wa pili. Wengine wasema ni mwaka wa pili. Wakadha dhakara Ibn Hazm fi hadha at-tarikh, na pia Ibn Hazm ametaja kwenye tarikh kwamba hii ndio sawa kwamba ni mwaka wa kwanza. Waqad qala ba'd al-huffadh min ulama al-hadith, lakini baadhi ya huffadh katika ulama al-hadith wasema innahu a'yahu fardhu zakati mata kana, ni hakujua ilimsumbua fardhi ya zaka ilikuwa mwaka gani. Almuhim, faradhi ya zaka ina khilaf, je ilifaradhisha mwaka wa kwanza ama mwaka wa pili, lakini ni mwanzo wa muhajirin kuingia Madina, ni mwanzo wa muhajirin kuingia Madina. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutulia pale mji wa Madina na ashaunganisha watu na nchi ishakuwa kama nchi, ishakuwa daula sasa, daula ya Kiislamu ishajengeka, kiongozi wao Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu washakubali Uislamu, ushaanza kuenea Uislamu. Walamma istaqarra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilmadinati baina adhhuri al-ansar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na istiqrar na utulivu pale Madina kwa maansar, watakaffalu binasrihi wa man'ihi, na wakadhamini maansar na wote walioko Madina kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hali na mali, min al-aswad wal ahmar, yani kwa watu wote. Aswad wal ahmar wa kusudiwa al-bashariyya al-amma, yani min al-aswad wal ahmar, watamkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na yoyote yoyote, iwe Mwarabu ama si Mwarabu. Ilipokuwa hali hiyo, ramathumul arabu qatibatan an qausin wahidatin, Waarabu wote walikuwa dhidi ya wale Waislamu wa Madina, yani Waarabu wasiokuwa Waislamu wote waliungana wapige watu wa Madina. Kwa hiyo wakaungana wote Waarabu dunia mzima ambao hawakuslimu wawapige Waislamu walioko kwenye mji wa Madina. Wataaradu lahum min kulli janib, na wakaingilia hawa kwa kila upande, kwa wataka kuwapiga kila upande ambao sio Waislamu, wakawa wataka kuwapiga Waislamu. Wa kana Allah subhanahu qad adhina lilmuslimina fil jihad, na hapo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ashatoa ruhusa Waislamu kujitetea kwenye jihad kwenye surati al-Hajj, akasema wahiya makiya, wahiya makiya. Na hii sura kuna khilaf ni makia ama ni madaniya. Suratu al-Hajj hapa musannif amesema ni makia. Sheikh Abdul Aziz Zamzami kwenye nadhmu yake asema falmadaniyu awwalat alqur'ani ma'a akhiratayhi, akataja wakadha alhajj taba hajj, akaisabu katika suwar za madaniya. Hapa amesema ni makia. Kwa hiyo ina khilaf, je suratul Hajj ni ya Makka ama ni ya Madina? Kauli ya tatu wakasema asli yake ni makia, lakini kuna baadhi ya ayat ambazo ni madaniya, na minha ni hii aya udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Yani hii aya iliteremka Madina, lakini baadhi ya ayat inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur, aya kabla hiyo ilikuwa muhajirun, yani watu wameomba ruhusa kule Makka wapigane, ikateremka inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur. Kisha walipokuwa waenda zao Madina ikateremka, ama wasema wengine walikuwa shaingia Madina ama katikati baina kuingia Madina, ikateremka udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wamepewa idhni kupigana wale wanaopigana, biannahum dhulimu, kwa sababu wao wamedhulumiwa kwa kutolewa majumbani kwao. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na Allah ni muweza wa kuwanusuru bila ya vita, lakini amewafaradhishia vita ili kuwapa mtihani. Lakini wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Kwa hiyo hii aya ikawa ya kwanza kuteremka Na maulama wakagawanya hii jihad kwa marahil, yani marhala ya Makka ya watu waliokuwa hawana uwezo na ni wachache, ni wadhaifu, haikufaradhisha jihad wakati huu mpaka watu walipokuwa na shauka na man'a Madina, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hii aya kujidefend. Wakiwapiga muna ruhusa sasa ya kupigana nao, ya kujidefend hawa Waislamu walipokuwa washaingia Madina. Na hapa ndio maulama wazungumza fiqhul jihad, ni fiqh kubwa sana ambapo sio yote afaa kuzungumzia masala ya jihad, asia yani si ya watu wote kuzungumza tu yoyote, la, haya ni maulama wazungumza masala kwa sababu ni masala mazito, imegawanywa. Kwa hiyo zile zile hali marahil uliopitia Uislamu ndio marahil ambayo Uislamu wapitia leo. Yani watu sasa wako kwenye hali ya dhaifu, hawezi kupigana kwa wakati huu, kwa ile dhaifu ni kama ile hali tu ya Madina ya Makka. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala katika shurut alizoziweka za jihad, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl, waandae kwa masilaha, nguvu za kisilaha. Lakini silaha za aina gani? Hapa makhawarij huwa hawamalizi, makhawarij wote huwa hii aya hawaimalizi. Silaha gani? Turhibuna biha adu Allah, ambazo mutatishia kabla hamjapigana nao. Zile silaha zafanya nini? Zawatisha. Sasa kisu cha kukatia tomato chatisha nani? Yani mtu anketi na kijipanga chake cha kwenda kuangusha nazi zake, ataka kwenda jihad. Watu wana manuklia. Turhibuna biha adu Allah, lazima ile silaha iwe Waislamu walionayo, wale kufaru wakisikia kabla ya vita wafanya nini? Wanauoga fulani kwamba jamaa wakija wakitupa ili kombora tutaumia. Hizi ndio silaha ambazo zatakana watu wajiandae nazo. Kwa hiyo ikiwa hakuna hili, jihad haiwezi kusimama. Kuna makhawarij watia fujo, mwisho wa siku wakamwaga damu kwenye miji, wengine wakajilipua kwa uzuka wao na ujinga wao, na wengine wakaua paka Waislamu. Mtu aenda kujitupa katikati ya uwa watoto au wanawake, sijui ni jihadi gani. Hakuna jihadi hii kwenye kutub za maulama, wala hupati maulama kuzungumza hizi, ni ufahamu wao mbovu, wakaja wakaharibu jina la Uislamu na kuchafua mazingira ya Waislamu wanaoishi. Na angalia sasa hii, yani asli jihad imewekwa ili watu litakuna kalimatullahi al-ulya, na ili Waislamu wapate izza, lakini kwa upumbavu wao sahi Waislamu wamepata dhilla. Upumbavu wao sahi, ukiwa na ndevu ndevu, ukivaa nisfu saqi, ukipita baadhi ya sehemu, yani watu wote macho mkwako. Sasa hii ndio izza ama ni dhilla? Hii ni mtihani. Kwa hiyo hii katika malengo ya jihad ni kupata izza, lakini wao wameleta dhilla na fujo, watu kufuatiliwa, kupotea kwa ajili ya upumbavu wa baadhi ya watu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ikateremka hii aya Waislamu kujidefend baada ya kuwa washakuwa na shauka na man'a kwenye mji wa Madina. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Thumma lamma saru fil madina wa sarat lahum shauka wa aduda kutubullahi alayhim au wa'adada kutubullahi alayhim aljihad kama qala Allah ta'ala fi surati al-Baqara. Walipofika Madina na wakawa na shauka na man'a na Allah subhanahu wa ta'ala, wa'adada katbillahi alayhim aljihad, na Allah akawatilia nguvu kwa kuwaandikia jihad, kuwafaradhishia, yani akawatilia nguvu bikatbillahi alayhim aljihad, kwa kuwafaradhishia jihad Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema kwenye surati al-Baqara, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mumefaradhishiwa sasa kupigana, wa huwa kurhun lakum, na hilo mwalichukia, yani ni jambo ambalo halipendezi kwenye nyoyo. Hakuna mtu anayependa kufa, hakuna mtu anayependa kujeruhiwa, kila mtu yapenda mwili wake.
Imefaradhisha, na twajua kwamba hili watu hawalipendi kikawaida. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, na huenda mkachukia jambo lakini ni kheri kwenu, mkachukia kule kuumizwa, huenda kwamba ni kheri ndio sababu ya kupata janna. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkapenda kitu, wa huwa sharrun lakum, na ikawa ni shari kwenu nyinyi, mkapenda kule kuketi na ikawa ni shari kwenu nyinyi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah yajua aqiba ya mambo na nyinyi hamujui. Allah yajua mwisho wa mambo yanavyokuwa, nyinyi hamujui. Kawaida mwanadamu huangalia mwanzo wa jambo tu, hajui aqiba yake. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah yajua na nyinyi hamujui. Na hii aya ikateremka kufaradhisha jihad. Sasa Waislamu watu wakitaka kuwapiga wana haki ya kufanya nini? Kuwapiga. Kwa hiyo asli ya Uislamu, asli ya dini ya Uislamu ni dini ya rahma, ni dini ya huruma, si dini ya vita. Asli ya Uislamu. Hii jihad ilifaradhishwa kwa sababu Allah mwanzo wa hii aya asema bi annahum dhulimu, asli Waislamu ndio waliodhulumiwa. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqq, wale waliotolewa kwenye majumba yao bila haki. Kwa sababu gani wametolewa? Illa an yaqulu rabbuna Allah, kule tu kusema Mola wetu ni Allah. Hichi ndicho kilichofanya makufaro wa dhulumu Waislamu. Kwa hiyo kwa hili udhina lilladhina yuqatalun biannahum dhulimu, wamepewa ruhusa wale wanaopigwa na washirikina nao wawapige kwa sababu wamedhulumiwa. Kwa hiyo ukiangalia hii asli ya jihad ni watu walifaradhishiwa jihad kwa ajili walikuwa wadhulumiwa, na Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ruhusa ya kurudisha mapigo ikiwa watataka kupigwa na Waislamu. Na hivi ndivyo ilivyofahamika na maulama. Na maulama wa ahli sunna wal jamaa wamezungumza masala ya jihad, na wengi walioleta fujo, wengine waliopona hawapo hata kwenye misikiti, wengine washarudi kwenye miongoko yao, ilikuwa ni hamasa tu za mongoka, wanrudi kwenye miraa yao na marungi yao na maskani. Sasa sijui daula ishasimama ama bado, manake wallahu almusta'an. Kwa hiyo watu wafahamu hii jihad kama ilivyo, watu wasiwe na fujo, wakaleta fujo wakaharibu mazingira ya Uislamu, wakakosesha na ile neema ambayo pia tuko nayo. Walillahi alhamd, tuko na neema. Na ukiangalia aslan hawa makhawarij ama wenye kunadi jihadi wingi hawapiganii dini, wallahi si dini, ni matumbo. Ukifuatilia vizuri si dini, ni matumbo yao, ni kula tu ndio inawasumbua. Manake we nani aliyokukataza kuswali? Nani aliyokukataza kuadhini kwa sauti ya juu? Nani aliyokukataza kufunga mwezi? Nani aliyokukataza? Ibada gani wewe umezuiwa? Wewe kama wewe ibada gani umezuiwa? Ukisema kwamba zile hukumu kubwa za kwamba mwizi akatwe mkono, sijui mzinifu apigwe mawe, wewe usizini, wewe usiibe. Sasa nyinyi ni raia, nyinyi si kiongozi. Hii ni hukumu ya hakim. Hata wewe mwizi akishikwa hufai kumkata mkono. Hii si kazi yako, hii ni kazi ya hakim. Kwa hiyo wewe si kiongozi, usiibe, usizini, hakuna tabu, fanya ibada zako. Kipi kinachokuzuia kufanya ibada? Lakini nini? Sukari mpanda, unga umpanda, tuonewa. Ukiuliza muonewa nini? Ni dunia, si dini. Sisi bwana tuonewa, muonewa mna nini? Angalia hatuna kazi. Ni dunia, si dini yenu. Kwa hiyo wingi wa makhawarij ukiangalia vizuri ni matumbo yao, wameleta fujo kwa ajili ya njaa zao. Wallahu almusta'an. Allah tuepushe na shari zao, Allah tuepushe na shari zao. Kwa hiyo Muislamu ama kijana wa Kiislamu, na hasa wanaolengwa vijana, vijana ndio hulengwa kwenye fikra kama hizi potofu kwa ajili wana hamasa. Kwa hiyo vijana msipelekwe pelekwe, someni dini yenu muifahamu kama vile alivyoifunza Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam.